Eh, mic hazifanyi. Ile dude ndio imeharibika ya mic. Thomas, kaa pale.
Si wanataka kuimba. Tunachanga kwa sababu kabila zote zinakuwa kanisa. Kila mtu awe iwe ni Kikamba, iwe ni
Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, unayependezwa na watoto hawa ambao Bwana ni kazi ya mikono yako na ni baraka katika maisha yetu. Baba wa mbinguni, tunawaleta watoto hawa mikononi mwako asubuhi njema ya leo, tukiitisha Bwana neema na rehema zako juu ya maisha yao, kwamba watoto hawa, mfalme wa amani, uendelee kuachilia ulinzi juu yao, wafunike Bwana na uwepo wako na nguvu zako, na kuwatenga na hatari zote Bwana za ulimwengu huu. Wakati huu Mungu, tunaalika neema yako ya kipekee, kwa sababu watoto hawa wanakuhitaji wewe Bwana katika maisha yao, hususan wakati huu ambao Bwana wengine wanajitayarisha kurudi katika mashule. Tunawakabidhi sasa mikononi mwako kwamba watoto hawa wanaporudi katika madarasa yao, Mungu wa mbinguni, uendelee Bwana kuwasaidia, waendelee Mungu kuwashika mkono, kwamba watoto hawa wasiwe mkia bali wawe kichwa katika hali zote. Tazama Mungu, walinde wakiwa shuleni, ukiwaepusha Bwana na hatari zote, ukiendelea Bwana kuachilia ulinzi juu ya maisha yao, wapatie akili na maarifa kwa ajili ya masomo yao. Na Baba wa mbinguni, nyumba za baba zao na mama zao zisipungukiwe na chochote. Watoto hawa wapate mavazi, watoto hawa wapate school fees na mahitaji yao Bwana ya kila siku, Mungu asipungukiwe. Wacha Bwana mbinguni ukaendelee kumimina baraka katika manyumba yao. Tunawakabidhi tukiwa katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, ambalo Bwana ni jina kuu uliotupatia, ambalo kwa hilo mahitaji yetu Bwana yanaweza yanatendeka kwa hilo jina, na ni kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu.
Hey, Damaris umetoshana na watoto ng'aa. Hey. We, hata nilikuwa sikuoni. Watoto nakwambia wamejaa.
Kama 50.
Eh,
Hiyo leo imetoka.
we Mtaita, nakuona.
Mama.
Si ni baby girl, baby girl ni wa baba. Boys ni wa mama. Waitwa. Waitwa na Baba Kiptoo, utaniangalia isigonge na watoto.
Viti vimejaa, twende kule ukauze.
Hii inasimama na miguu yake, haina miguu. Haina mguu eh. Mwangi akija atampisha.
Kwani alikwenda wapi?
Yuko kule yuangalia hizo mambo za
Kwa nini ampishe na watu wako kwenye ibada?
hakuna kupisha mtu kaa.
Jamani, kwani imeandikwa jina za watu? Na mimi ya watu imeandikwa jina ya nani? Hata Joyce Kavingo anakaa.
Haya, sawa mama.
Hapa chini. Haina shida.
Leo tuko wengi. Sijaona tukiwa hivyo. Wako na kitu. Kwanza kanisa na isonge.
Sorry.
Nani? Sasa kwanza
Mwenye dhambi unaitwa naye Mkombozi wetu, anabisha kwenye moyo wako Mkombozi wetu. Mwenye dhambi unaitwa naye Mkombozi wetu, anabisha kwenye moyo wako Mkombozi wetu. Yesu aliteswa Anazingojea
Mkombozi wetu.
Ipeleke msalabani kwake
Mkombozi wetu.
Dhambi zako anazingojea
Mkombozi wetu.
Ipeleke msalabani kwake
Mkombozi wetu.
Yesu
Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye anayekuita Mkombozi wetu. Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye anayekuita Mkombozi wetu.
Kaahidi uzima milele
Mkombozi wetu.
Kwao wote wampokeao.
Mkombozi wetu.
Kaahidi uzima milele
Mkombozi wetu.
Kwao wote wampokeao.
Mkombozi wetu.
Yesu
Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye anayekuita Mkombozi wetu.
Yesu
Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye anayekuita Mkombozi wetu.
Yesu
Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye anayekuita Mkombozi wetu.
Wapigie makofi mazuri. Praise and worship. Wacha tusimame tukapate kusifu. Tupige makofi. Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo,
Hakika Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu mwenye rehema kuu, mfalme wa amani. Siku ya leo Bwana ni siku yako, ndio maana Mwenyezi Mungu tuko mbele zako majira haya, tukiendelea Bwana kualika uwepo wako uwe katikati yetu, Simba wa Yuda. Yesu, achilia neema yako ya kipekee katika ibada hii, kwamba ukafungulishe mbingu kwa ajili ya maisha ya watu wako Jehova Jire, kwamba mahitaji yao Bwana yakaweze Bwana kukubaliwa na wewe. Yesu, kapate kujidhihirisha kwa namna mbalimbali Jehova. Yesu, kunao wale Bwana walio wagonjwa katikati yetu, wanao wale Bwana waliokosa tumaini, kunao wale Bwana wanasumbuliwa na shida mbalimbali. Katika wewe Bwana hakuna jambo lisilowezekana. Majira haya Bwana, kutana na mahitaji ya watu wako, kwamba kila mmoja ukamguse katika maisha yake, ukaachilie Bwana neema na rehema zako, waponye situation zao, e Mungu wa rehema, kwamba kila mmoja jinsi alivyoingia Bwana asitoke kama jinsi alivyo, bali atoke akiwa amekombolewa, mfalme wa Yuda. Tazama siku ya leo tumeleta manyonge yetu kwako Bwana, katika madhabahu yako Bwana, yapokee manyonge yetu Bwana, yakapate kupokelewa na wewe. Tunapotoka katika nyumba hii Mungu, tutoke tukiwa tumefunguliwa, Simba wa Yuda. Katikati yetu tawala sasa, tembea katika ibada hii Bwana wa Yuda, maana hakuna mwingine aliye kama wewe, Simba wa Yuda. Tunaalika uwepo wako Bwana, ukapate kupigana na nira zote kinyume na ibada hii. Roho zote za kutumwa na kujituma katika ibada hii tunazikataa, tunazikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kisicho chako mwana wa Mungu kapate ukisambaratisha. Anga hii ukaitakase na damu yako takatifu, kwamba uwepo wako Bwana utamalaki katika ibada hii kuanzia sasa hadi tamati. Tuone Bwana utukufu wako, vipindi vyote Bwana vikatendeke kwa wema wako, na ni kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe